Gospel Extra Vibes, ExclusiveWithMinisters.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Pastor Elia Msika tena hapa, na leo niko na mgeni muhimu sana, niko na mtumishi wa Mungu muhimu sana. Yeye anapatikana kwenye Sauti ya Matumaini, yeye yuko pale kama director na wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana Dar es Salaam, lakini na nje ya mipaka Dar es Salaam, na amekuwa impact sana kwa vijana wengi sana, lakini kwa watu wengi sana. Yeye kiufupi anajihusisha na mambo ya mahusiano na atakwenda kuzungumza vizuri zaidi na utakwenda kujua ni kitu gani kwa mapana makubwa sana anachojishughulisha nacho. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Helman John.
Mwalimu Helman John. Mwalimu kitambo sana. Tumeachana, ulikuwa hujaoa, tumekutana umeoa. Kwanza niambie, ndoa inasemaje?
I say ndoa ninaifurahia kwa sababu najua ndoa ni mpango wa Mungu na kwa watu, kama watumishi ni muhimu sana ukiingia kwenye ndoa huwa tunasema kwamba unakuwa umekamilika.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi mimi nina enjoy.
Umekamilika.
Nimekamilika.
Asante sana mwalimu. Kuna tofauti gani kati ya kabla hujaoa ulivyokuwa single na sasa umeoa? Unaona kuna tofauti gani?
Of course utofauti mkubwa sana. Kwanza jambo rahisi, nilikuwa sina muda maalum wa kufika nyumbani.
Okay.
Lakini sasa hivi nina muda maalum.
Muda maalum.
Lakini pia kama nilivyosema kwamba awali ni kama nilikuwa sijakamilika kwa sababu nilikuwa kila kitu nilikuwa nafanya peke yangu. Lakini kwa sasa hivi mambo mengi ninafanya na mke wangu.
Uko na mke wako.
Kwa mfano hata huduma hii ya Sauti ya Matumaini sasa hivi tunapanga pamoja.
Okay.
Tunashirikiana kwenye kila hatua ya kitu ambacho tunakuwa tunataka kukifanya. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba sasa nina ule utulivu wa kifikra, lakini utulivu wa kihisia kwa sababu nimeoa.
Bwana mwalimu ameoa. Mwalimu, ilikuwa inakupa ugumu gani wakati huo kufundisha mambo ya mahusiano wakati hujaoa? Ilikuwa inaleta changamoto gani? Na sasa hivi unaona mambo yamekuwaje?
Of course awali nilipata changamoto sana kwa sababu ninakumbuka nilianza kufundisha semina za vijana muda mrefu kidogo. Lakini kwenye eneo la mahusiano nilianza kujikita rasmi mwaka 2019. Na wakati ninatangaza semina yangu ya kwanza ambayo nilifanya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2019, nilipata ushauri kutoka kwa watu wengi sana. Ninakumbuka kuna ushauri sitausahau kutoka kwa mchungaji mmoja yuko kule Mwanza, sijai kumuona, lakini alinitumia ujumbe ambao mpaka leo nimeutunza.
Ujumbe.
Kwa sababu aliniambia kwamba kabla hujafundisha semina ya mahusiano, nataka uniambie kwamba umedate na wanawake wangapi? Umedate na wanawake wangapi?
Kabisa. Okay.
Kabisa.
Okay.
Nimehifadhi, ninayo, hata ukitaka leo naweza nikakuonyesha.
Okay.
Umedate na wanawake wangapi? Kwa maana kwamba umeachana na wanawake wangapi? Lakini pia kwa sasa una mahusiano. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo mengi sana ambayo nilikuwa nakutana nayo sana. Lakini mimi binafsi nilikuwa nimezamiria kwamba nitaishi maisha tofauti, sitakuwa na mahusiano na mwanamke yote mpaka nitakapooa. Lakini changamoto zilikuwepo na zilikuwa ni kubwa sana kwa sababu watu wana mitazamo tofauti katika eneo la mahusiano. Lakini kwangu mimi haikunisumbua kwa sababu nilikuwa najua kwamba natakiwa nifanye nini ili niweze kuwa na impact kwa vijana. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni kama hizo za kupingwa na kadhalika, lakini mimi niliendelea kufocus.
Wow. Mungu akubariki sana mwalimu.
Amin.
Na mwalimu, unafundisha mambo ya mahusiano, masuala ya mahusiano. Ulipata wapi msukumo huu wa kuanza kufundisha mambo ya mahusiano?
Msukumo huu kwanza ulikuwepo ndani yangu tangu nilipokuwa mdogo sana. Na ndio maana mimi nimekuwa nikisema kwamba sikujihusisha au sikuwahi kuwa na mahusiano na mwanamke yeyote mpaka nilipooa. Sasa kuna wakati ambao nilipokuwa mdogo, kuna wakati ambao nilikuwa natamani kuishi kama vijana wengine. Lakini kila nilipokuwa nikijaribu kwamba na mimi angalau niendane na wakati, kuna sauti fulani ilikuwa inasikika ndani yangu kwamba wewe hautakiwi kuishi hivyo.
Na unaamini kwamba sauti ilikuwa ya Mungu?
Naamini kwamba hiyo sauti ilikuwa ni ya Mungu. Na hapo ndipo msukumo wa kufundisha mahusiano ulipoanzia. Yes, kwa hiyo
Kiufupi, unajua vijana wanapokuwa wanakuwa na bado upo katika umri wa ujana, uliwezaje kwenda bila kudate au bila kuwa na msichana yoyote? Kwa sababu mimi najua vijana wengi sana, unajua Lakini wengi wana mahusiano, hata kama hawezi kusema public, lakini wana mahusiano yao. Wewe uliwezaje kutembea umbali huo bila kuwa na mahusiano?
Of course mimi nilifanya mambo kadhaa. Na jambo la kwanza ambalo nililifanya, nilizamiria kwamba nitaishi kwa kulifuata neno la Mungu. Ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikifanya. Lakini jambo la pili ambalo nilifanya, niliweka malengo ya ujana wangu. Kwa hiyo yale malengo niliyoyaweka ndiyo ya kanisa. Unajua neno la Mungu linasema kwamba bila maono hakuna kujizuia. Kwa hiyo niliamua kuweka malengo na nikaweka maono ya ujana wangu. Na hicho hasa ndicho kilinisaidia, pamoja na ile kulifuata neno la Mungu, ikakamilisha sasa ule mkakati ambao nilikuwa nao. Yes.
Mpaka sasa una muda gani kwenye kufundisha mahusiano? Una miaka mingapi?
Kwa sasa tangu nimejikita kwa kina zaidi na tangu nilipoanza kuandika vitabu vya mahusiano na kufundisha rasmi, nina takriban miaka 3. Lakini nilianza nikisema tangu nilipoanza kujihusisha kwa chini chini, nina takriban miaka 7 sasa.
Miaka 7 sasa.
Miaka 7. Lakini nilipojikita sasa kuanza kuandika na kuandaa semina na kadhalika, ni miaka 3.
Miaka 3.
Yes.
Ulipata changamoto gani? Unajua hizi imani zetu ambazo tupo hazijajikita sana kwenye mambo ya mahusiano. Najua changamoto lazima ilikuwepo. Ulipata changamoto gani kuingia kanisani na kuanza kufundisha mahusiano? Najua kwenye jamii isingesumbua sana, lakini kanisani kama haijazoeleka sana. Umewahi kupata upinzani wa namna hiyo?
Sijapata upinzani wa moja kwa moja, nikiachana na watu ambao wanaweza wakaja na ushauri tu, lakini ile kupingwa na kuambiwa kwamba labda unachofanya sio sahihi, sijapata hiyo. Lakini ni wale watu ambao wanakuja na ushauri ambao uko tofauti.
Ushauri tofauti.
Ushauri tofauti. Hiyo ndo nimekutana nayo sana. Hiyo nimekutana nayo.
Na mimi nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu sana, umekuwa ukiandaa masemina. Baada ya kuandaa hizi semina zako au semina za mahusiano, umepata feedback gani? Watu ambao umekuwa ukiwatrain, umekuwa ukiwafundisha, wameleta feedback gani ambayo inakusukuma kuendelea mbele kufundisha?
Of course nimepata shuhuda nyingi sana. Unajua nimekuwa nikifundisha, tukiachana na semina, nimekuwa nikifundisha pia kwenye redio na kwenye television. Sasa nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi sana. Wengine wengi sijawahi kuwaona, hatujawahi kuonana. Na wanaponipigia simu, wananipigia simu wakinishukuru kwamba lile somo niliwahi kufundisha siku fulani kwenye redio fulani au kwenye semina fulani au kile kitabu ambacho nilikichukua nikakisoma kimenisaidia sana. Nilikuwa na changamoto hii na hii na hii na nimefanikiwa kuvuka kwenye ile changamoto. Kwa hiyo nimekuwa na shuhuda kama hizo, na hiyo ndio hasa inayonipa nguvu ya kuendelea kufanya au kufundisha. Yes.
Ulianza kufundisha kwanza au ulianza kuandika vitabu kwanza?
Nilifanya vyote kwa pamoja. Nilianza kufanya vyote kwa pamoja.
Hii nayo ni neema. Neema ya kipekee sana. Vitabu vyako vimekuwa vimeleta impact gani?
Vitabu vyangu vimeleta impact katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni kwangu mimi binafsi. Kwanza ninapokaa chini na kuandika kitabu huwa ninajifunza mambo mengi, lakini pia baada ya kumaliza kuandika kile kitabu huwa nikikitoa kikaingia sokoni pia kinanibariki kwa maana kwamba napata return. Lakini impact nyingine ni kwamba wale watu wanaosoma huwa wanapata badiliko. Kusema kweli napokea shuhuda nyingi. Napokea shuhuda nyingi sana kwamba ule ujumbe ulioandika kwenye kitabu fulani umenisaidia sana, kwa sababu nina kitabu kinaitwa Haiba ya Mtu na Jinsi ya Kuhusiana Naye. Nina kitabu kinasema kwa nini watu wanaachana na sijui aina nne za upendo. Lakini pia nina kitabu kingine ambacho kinaitwa Maisha Yangu Kabla ya Ndoa ni Zawadi kwa Mke Wangu.
Okay.
Na vyote hivi ni vitabu vya mahusiano na vyote nimepata mrejesho chanya.
Chanya. Okay. Shauku yako ni nini haswa? Unajua ukiandaa hizi event alafu ulikuwa unategemea watu 100 wakaja watu 5, inavunja moyo. Kitu gani kinakupa nguvu wewe hata kama watakuja watu 3 lakini bado unaweza ukapata nguvu ya kuendelea tena?
Kinachonipa nguvu kubwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kule kulitimiza kusudi la Mungu lililoko ndani yangu. Lakini jambo la pili ni kule kuona kwamba kile kilichokuwa ndani yangu kimetoka. Kwa sababu kama nilikuwa na shauku ya kuandaa semina, maana yake kuna ujumbe maalum ambao ninao kwa ajili ya watu. Sasa ninapokuwa nimetarajia kwamba waje watu wengi sana, halafu wakaja watu wachache, siumii na ninapata nguvu za kuendelea kufanya kwa sababu ninakuwa nimefanikiwa kwamba kile kitu kilichokuwa ndani yangu kimetoka, kimewaendea watu. Hata kama wamesikia wachache, lakini nakuwa nimeweza kudeliver.
Okay.
Yes.
Channel yako ya YouTube inakimbia sana. Nimeona video umepost zile. Sasa hivi kuna nyingine zina 1K, kuna nyingine zinakimbilia huko watu 2000. Nini mafanikio ya hii kitu?
Kwa kweli mpaka sasa siwezi kwa kweli kwanza kuna watu wengi sana wananilaumu.
Una push sana nini mafanikio hiki kitu? Kwa nini?
Wananilaumu kwa sababu huwa ninaweza kuupload video halafu ikapita miezi kadhaa sija upload.
Muda mrefu.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ninapushi sana. Lakini kitu ambacho mimi hata siwezi kukielezea zaidi ni haya matokeo ambayo ninaona kama yanakimbia, kwa sababu mpaka sasa nina video ina 5K.
5K. Watu 5,000.
Sasa siwezi kujisifu kwamba kuna kitu fulani ambacho nimekifanya zaidi. Lakini nafikiri ni neema ya Mungu na ile shauku ya watu ambayo wanayo kujifunza masuala ya mahusiano.
Wow. Kama unahitaji kumfuatilia Mwalimu Helman kule YouTube andika Helman TV bila shaka, eh?
Nimebadilisha kidogo, sasa hivi naandika Helman John. Helman John.
Helman John. Unaandika Helman John utaweza kupata video zote pale, lakini usisahau pia kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya more videos ambazo atakwenda kuziupload mahali hapo. Mtu akikuhitaji kwenda mikoani, kwenda kufundisha kule mahusiano, anatakiwa afanyaje?
Jambo la kwanza ni kuwasiliana na mimi. Alafu tukishawasiliana tunaweka miadi, baada ya hapo tunatekeleza.
Okay.
Hakuna kitu cha ziada.
Hamna kitu cha ziada.
Yes.
Safi kabisa. Bwana, nimesikia kuna ibada, Unajua bwana, sisi tunazoea ibada bwana. Nasikia
Semina.
mna semina.
Ndio.
Hebu waelezee watazamaji, semina hii ni lini?
Kwa kweli Mungu ameweka msukumo ndani yangu pamoja na huduma yangu ya Sauti ya Matumaini kuweza kuandaa semina ya vijana. Na semina hii tunakusudia tutaifanya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021. Tuseme ni siku chache tu zimesalia kuelekea kwenye hiyo semina.
Kwenye semina.
Na semina hii of course inawahusu vijana wote, na tutakuwa tukizungumzia masuala ya mahusiano, na katika semina hii pia tutakuwa na muda wa kuombea zile changamoto ambazo vijana wakutana nazo katika mahusiano.
Hivi kumbe mbali ya kufundisha, baadaye kuna kuwa na segment ya maombi.
Yes, huwa tunakuwa na segment ya maombi, na huwa tunafanya hivyo kwa sababu maombi huwa ni njia ambayo Mungu anaweza kuitumia kumuondoa mtu kwenye mkwamo fulani alionao. Of course huwa kuna njia, kuna namna mbili Mungu anaweza kuzitumia kumtoa mtu kwenye mkwamo. Na namna ya kwanza huwa ni Mungu anaweza akaiachilia nguvu yake ili iweze kumtoa katika mkwamo alionao, au Mungu anaweza kaachilia maarifa ili aweze kumsaidia mtu kutoka kwenye mkwamo alionao. Sasa huwa tunafundisha ili kwamba yale maarifa yamsaidie, lakini pia huwa tunaomba ili kwamba ile nguvu ya Mungu iweze pia kumsaidia mtu kutoka kwenye mkwamo alionao.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa na vitu hivyo viwili, tuna segment ya mafundisho, lakini pia tuna segment ya maombi ya nguvu.
Okay.
Yes.
Na semina hii itafanyika wapi?
Semina hii itafanyika katika kanisa la Pentekoste Tanzania, KLPT, parish ya Kigamboni.
Okay.
Safari hii tunafanyia Kigamboni. Kwa hiyo tutafanyia pale katika kanisa la Pentekoste Tanzania, na ni kwa watu ambao hawapafahamu, namna kufika ni kokote mtu anapokuwa anatokea, kama ni sio Kigamboni, maana yake anakuja mpaka feri, akishavuka pantoni au akipita darajani, akifika pale feri anatembea kuifuata barabara ya kwenda Mji Mwema.
Okay. Mji Mwema.
Ukitoka pale feri kama unatembea kwa mguu kufika kanisani ni kama mwendo wa dakika 5.
Okay.
Na kanisa liko barabarani kabisa. Ukiwa unatembea kuelekea, kama unaelekea Mji Mwema, mkono wako wa kulia unaona kibao cha kanisa la Pentekoste Tanzania, hapo hapo nako umefika, ni barabarani kabisa.
Asante. Na semina hii itaanza ngapi?
Semina itaanza saa 3 kamili asubuhi na itamalizika saa 8 mchana.
Okay. Asante sana mwalimu. Na kwenye semina hiyo ministers utakuwa peke yako au unategemea kuwa na ministers wengine?
Of course kutakuwa na ministers wengi, lakini ministers ambao watakuwa na nafasi zaidi watakuwa ni waimbaji, wataimba waimbaji, lakini kwenye kufundisha nitafundisha mimi, lakini pia tutakuwa pia na mwangalizi wa jimbo letu la Temeke katika makanisa ya KLPT ambaye atakuwepo kwa ajili ya kufungua hiyo semina.
Fungua semina.
Ndio.
Amina. Kuna mtu akisikia Sauti ya Matumaini bado hajaelewa Sauti ya Matumaini ni nini haswa, ukiweza kuidadavua kidogo.
Sauti ya Matumaini hii ni huduma ambayo Mungu alinisukuma kuianzisha kwa lengo la kugusa watu katika eneo hili la mahusiano, kwa maana ya kuwafumbua macho na kuwaongezea maarifa kwenye eneo hili la mahusiano. Kwa hiyo ni huduma ambayo nilianzisha mimi kwa lengo la kuweza kuwafikia watu kwa kuwapatia maarifa, lakini pia kuwa connect Na nguvu ya Mungu ambayo inaweza kuwaondoa katika changamoto nyingi sana ambazo watu wanazipitia katika eneo la mahusiano. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu atatusaidia kuweza kukua na kuweza kuwagusa watu wengi zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, pengine Mungu akitupa neema na katika nchi jirani, itakuwa ni jambo la kumpendeza Mungu zaidi.
Wow. Glory to God. Mwalimu, mbali ya kufundisha mahusiano, wewe haswa by professional ni nani?
Mimi by professional niliwahi kusoma kitu kinaitwa Poetry Production and Health. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli sikifanyii kazi.
Hivi kwa nini watu wengi vitu ambavyo wamevisomea asilimia kubwa havifanyi kazi? Nini changamoto nadhani?
Wakati mwingine unakuta ni kwamba mtu aliingia kwenye kusoma kitu ambacho labda alienda kwa sababu ya influence au kwa sababu ndio mlango pekee ulikuwa umefunguka, kwa akajikuta ameingia huko. Na baada ya kumaliza akajikuta kwamba kumbe ilikuwa sio jambo sahihi, lakini jambo ambalo lilikuwa sahihi ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo anajikuta ameingia huko na kuanza kufanya. Jambo ambalo ninajisikia kuzungumza na kijana ambaye ameyakatia tamaa mahusiano ni kuhusiana na kukata tamaa. Kukata tamaa huwa ni kitu ambacho mtu yeyote anapokifanya kinamrudisha nyuma hatua nyingi sana. Kwa hiyo kijana ambaye wewe leo unaponitazama sasa hivi umekata tamaa kwenye eneo la mahusiano, naomba usikate tamaa. Ni kweli kwamba huwa mahusiano mengi sana yanayoanzishwa na watu huwa yanavunjika, na kuna utafiti ambao uliwahi kufanywa kwamba mahusiano mengi sana yanayoanzishwa na watu takribani 80% walioko duniani, huwa mahusiano 60% huwa yanavunjika. Kwa hiyo kama wewe uliwahi kuingia kwenye mahusiano na yale mahusiano yako yakavunjika, usije ukafikiri kwamba ni wewe peke yako na ukaamua kukata tamaa kabisa. Huwa kuna watu wengi sana ambao wanaanzisha mahusiano na mahusiano yao yanavunjika, lakini kitu ambacho huwa wanakifanya huwa ni kutafuta namna gani wanaweza wakaanzisha mahusiano mengine ambayo yanaweza kusonga mbele na kuwafanya wafikie hatima zao. Lakini jambo kubwa sana ambalo ninakushauri ulifanye inapokuwa kwamba umeingia kwenye mahusiano halafu yakavunjika, mshirikishe Mungu kabla hujaanzisha mahusiano mengine, mshirikishe Mungu, lakini pia tafuta kujua kwa nini yale mahusiano uliyoanzisha yalivunjika, ili usije kurudia yale makosa ambayo uliwahi kuyafanya yakakuharibia mahusiano yako. Lakini zingatia, unapoingia kwenye mahusiano na mtu, wewe binafsi huwa haubadiliki na kuwa malaika, lakini na yule ambaye umeingia naye kwenye mahusiano huwa habadiliki na kuwa malaika. Kwa hiyo wote kwa pamoja mnaweza kuendelea kufanya makosa ambayo mlikuwa mnayafanya kabla hamjaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo hapo lazima mjifunze kuchukuliana ili muweze kwenda mbali katika mahusiano mlioyaanzisha. Nazingatia kwamba mahusiano huwa ni kitu kizuri sana, na kuwa na mahusiano mazuri ni mpango wa Mungu kwako wewe ambao aliweka hata kabla hajakuumba. Kwa hiyo mahusiano yape thamani, kwa sababu mahusiano ni maisha.